Usiniache gizani Bwana, you are holy. Messiah, you are holy. Yahweh.
Nimejifunza kudhiliwa, kukataliwa, katika yote wewe bado ni Mungu.
Bwana, msaada wako haukomi, ili pekee yangu kaa nami, kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, ili pekee yangu wewe kaa nami usiniache,
Usiku tena, usiniache gizani Bwana,
msaada
wako haukomi, ili pekee yangu kaa nami usiku tena, usiniache gizani Bwana,
nami, usiniache, msaada
wako haukomi, ili pekee yangu
ili pekee yangu, Bwana kaa nami,
usiku tena, usiniache gizani Bwana,
usiniache, msaada
wako haukomi, pekee yangu kaa nami.
ili Come on now, everybody. Sasa Bwana wa mabwana, kisikia shangwe na vigelegele. Ay, ay. Come again, come again. Lele, lele. Oh. Siku zetu
Hazikawi
sioni,
sioni la kunifurahisha, ambacho hakikomi, usiye na mwisho kaa nami.
usiye na mwisho, Siku zetu
Hazikawi kwisha,
sioni
la kunifurahisha,
hakuna
ambacho hakikomi, usiye na mwisho kaa
usiye na mwisho, Bwana kaa nami, kaa nami, usiniache, usiniache,
nami usiku tena, msaada wako haukomi, pekee yangu kaa
ili Bwana kaa nami, kaa nami, usiniache gizani, msaada
usiku tena, wako haukomi, ili pekee yangu kaa
ili pekee Makofi na vigelegele, chapia Bwana makofi. Hailelele. Nina haja
Sina mwingine wa kunifaa, mimi nitaongozwa na nani?
ila wewe,
Wewe Bwana kaa
nina haja
nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa,
sina mimi Msaada wako haukomi. Ni peke yako. Jiachie mbele za Bwana. Aya, aya, aya. Nilalapo
Nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, zangu zote
gizani nuru za mbinguni, siku nilalapo
nikuone wewe,
gizani mote
mote nimulikiwe,
nuru za mbinguni
hazikomi,
siku zangu zote
zote
Bwana kaa nami,
usiku tena, usiniache
usiniache gizani Bwana, msaada, msaada nili peke yangu, yangu Bwana kaa nami,
nili peke usiku tena,
usiniache gizani, msaada nili peke yangu. Come on. Nisikie shangwe na vigelegele kwa Bwana. Pigia Bwana vigelegele. Haya, haya. Bwana kaa nami, usiniache
Usiniache
msaada
wako haukomi,
nili peke yangu, nili peke yangu, kaa nami,
usiku tena, usiniache gizani
usiniache msaada wako nili peke yangu, Bwana kaa nami,
usiku tena,
usiniache gizani, msaada wako haukomi.
gizani Bwana,
Tuwasikie kanisa sasa. Bwana kaa nami, kaa nami, usiniache,
usiniache gizani Bwana,
msaada wako Bwana
wako
nili peke yangu. Tuwasikie kanisa. Bwana kaa nami, usiniache, kazie Bwana sauti, msaada nili peke yangu, tunaimba wote.
usiku tena, gizani Bwana,
Kaa nami ni usiku tena, usiniache kwani Bwana msaada wako haukomi, msaada wako haukomi, nili peke yangu Bwana, kaa nami
usiku tena,
usiniache
usiniache gizani Bwana,
msaada wako
msaada haukomi,
wako Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Sikia watu wakimshangilia Bwana. Hebu piga makofi, piga vigelegele kwa Bwana. Haleluya! Hebu moyo wako Bwana, haleluya. Mwambie Bwana usiniache kwenye sifa hii. Haleluya. Mwambie Yesu asikuache kwenye sifa. Haleluya. Amen. Tena namna hii. Kofi juu. Twende. Aha. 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 Wapi vigelegele? Chini. Chini.
Yahweh.
You are holy, Messiah, you are holy, Yahweh.
Truly. You are holy, Messiah, you are holy, Yahweh.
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 Ay, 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 Oh, you are holy, Messiah, you are holy, Yahweh.
You are holy, Messiah, you are holy, Yahweh.
You are holy, Oh, you are holy, Messiah, you are holy, Yahweh.
You are holy,
You are holy, Messiah,
holy, Yahweh.
Chini. Aha. Chini. Chini. Aha. Aha. Wapi vigelegele kwa Bwana? Chini. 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 Aha. Chini. Kina baba mirusi kwa Bwana. Chini. Aha. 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 Oh, you are holy, Messiah, holy, Yahweh.
You are holy, Messiah, you are holy, Yahweh.
You are holy, Messiah, you are holy, Yahweh.
You are holy, Messiah, you are holy, Yahweh.
Oh, You are holy, Messiah, you are holy, Yahweh.
You are holy, Messiah, you are holy, Yahweh.
Ay, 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 Oh, you are holy, Messiah, you are holy, Yahweh.
Holy,
Ay, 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 ay.
You are holy, Yahweh.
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 Oh, Yahweh.
Yahweh.
Oh, Yahweh.
Yahweh.
Oh, Yahweh.
Yahweh.
Yahweh. Yahweh.
Yahweh.
Yahweh. Oh, Yahweh. Yahweh. Chini. Aha. Aha. Chini break. Chini. Wapi vigelegele kwa Yesu? Cheza kwa Bwana. Aha. Aha. Chini. Aha. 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 Hallelujah. Cheza. Aha. Cheza. Nisikie shangwe na vigelegele kwa Bwana. Yahweh.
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 Oh, Yahweh.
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 Oh, Yahweh.
Yahweh.
Oh, Yahweh, Yahweh, Yahweh. Aha, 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 aha. Wapi vigelegele kwa Bwana? Nisikie vigelegele. Asiyenihurumia Bwana
Usingenihurumia Bwana, ningekuwaje?
Sijaona, sijaona. Aha, aha. Hebu linga kwa Yesu, linga kwa Bwana, linga kwa Yesu. Je, usingenihurumia Bwana, ningekuwaje?
Usingenihurumia Bwana, ningekuwaje?
Asingenihurumia Yesu, ningekuwaje leo?
Usingenihurumia Bwana, ningekuwaje?
Asingenihurumia Jehova, ningekuwa wapi?
Usingenihurumia Bwana, ningekuwaje?
Asingenihurumia Yesu, ningekuwaje leo?
Usingenihurumia Bwana, ningekuwaje?
Asingepigwa Yesu msalabani, ningekuwaje leo?
Usingenihurumia Bwana, ningekuwaje?
Asingetoa maisha yake, ningekuwaje leo?
Usingenihurumia Bwana, ningekuwaje?
Asingenihurumia Jehova, ningekuwaje leo?
Usingenihurumia Bwana, ningekuwaje?
Asingenihurumia Yesu, ningekuwaje?
Usingenihurumia Bwana, ningekuwaje?
Oh, sifa ni zake Bwana.
Sifa ni zako Bwana.
Yeye sifa zako Bwana.
Sifa ni zako Bwana.
Sifa zako Bwana.
Sifa
Kitambaa chako namna hii, namna hii. Yeye sifa ni zako Bwana.
Sifa ni zako Bwana.
Acha uweze wa chini wako Bwana.
Sifa ni zako Bwana.
Yeye sifa ni zako Bwana.
Sifa ni zako Bwana.
Haleluya. Tena hiyo. Aha. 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 Chini. Chini. Peperusha kitambaa chako namna hii kuonyesha ni ushindi kwa Bwana, ni ushindi kwa Yesu. Ay, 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 ay. Chini. Aha. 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 Haleluya. Cheza kwa Yesu. Luka kwa Bwana. Aha. Chini. Aha. Haleluya, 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 haleluya. Chini, chini, chini. Oh, utukufu wa Bwana unashuka.
Unashuka.
Utukufu wa Yesu unashuka.
Unashuka.
Utukufu wa Bwana unashuka.
Unashuka.
Utukufu wa Yesu unashuka.
Unashuka.
Utukufu wa Bwana unashuka.
Unashuka.
Utukufu wa Yesu unashuka.
Unashuka.
Unashuka. Zinashuka. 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 Haleluya. Eh Baba, pokea sifa.
Eh Baba, pokea sifa.
Wana wako ninakusifu Baba, pokea sifa.
Eh Baba, pokea sifa.
Wana wako ninakutukuza Baba, pokea sifa Baba.
Eh Baba, pokea sifa.
Sisi tunakusifu Baba, pokea sifa Yesu, Yesu, Yesu. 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 Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Hallelujah. Aha, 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 aha. Cheza na Bwana, cheza na huyu Yesu. Aha, msifu Bwana. Haleluya. Tunacheza na Yesu, tunacheza na Baba, tunacheza na Yesu, tunacheza na Baba, tunacheza na Yesu, tunacheza na Baba, tunacheza na Yesu, tunacheza na Baba. Alicheza, cheza, cheza na Yesu, alicheza, cheza, cheza na Baba, alicheza, cheza, cheza na Baba. Twende namna hii. 2 2 2 2 2 2 2. Haleluya. Mgeukie jirani yako, mgeukie jirani yako. Aha, aha. Hebu mkono namna hii, mwambie hivi, usiende Baba, niko hapa. Mwambie jirani yako tena, mwambie, mwambie tena, mwambie tena, mwambie hivi basi kupita Yesu, mwambie tena tena, na mikono tena na hii. Leo nibariki, leo nibariki, nibariki leo nibariki, nibariki leo nibariki, nibariki leo nibariki Baba. Alala alala. Oh yeah, nibariki leo nibariki, nibariki leo nibariki, nibariki leo nibariki, nibariki leo Baba. Oh. Ay, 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 ay. Oh, nibariki leo nibariki, nibariki leo nibariki, nibariki leo nibariki, nibariki leo Baba. Oh. Twende. 1 2 3 4. Vile. Vile vile. Aha. Aha. Akishuka tunabarikiwa, akishuka tunainuliwa, akishuka tunabarikiwa, akishuka tunainuliwa, akishuka shuka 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 tunapona, akishuka tunabarikiwa, akishuka shuka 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 tunapona. Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Yesu. Amen.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Ongeza makofi na vigelegele kwa Mungu aliye hai. Makofi na vigelegele kwa Bwana aliye hai. Yeye anasema katika nyanja zote yeye atabaki kuwa Mungu. Kwenye shida yeye atabaki kuwa Mungu. Kwenye raha yeye atabaki kuwa Mungu. Katika shida na katika nyakati zote yeye atabaki kuwa Mungu. Unaweza ukainua mikono yako juu kwa Bwana, huku moyo wako ukiuelekeza kwake yeye, kwamba wewe ni Mungu unayetupigania katikati ya watu waliopotea. Mimi bado niko hai. Katikati ya shida nilizo nazo, wewe bado ni Mungu li hai. Inua mikono yako juu, usitazame wa kulia wala wa kushoto. Unaweza ukafumba macho ukielekeza kwa Bwana. Wajirani wa kushoto wa kulia hataweza kukusaidia. Atakayeweza kukusaidia ni huyu aliye juu, Mungu aliye hai. Wewe ni Bwana, hakuna Bwana mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu unayetosha kila wakati, Yesu. Wewe unayetupigania, wewe unayetushindia, wewe ambaye umezungukwa na maserafi na makerubi, Wewe ambaye wenye uhai wanne wanakuinamia, wanakutukuza kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa, unayetangaza mwisho kabla ya mwanzo. Hiyo ndio sifa yako Mungu uliye hai. Hiyo ndio sifa yako Bwana wa mabwana. Hiyo ndio sifa yako Adonai. Hallelujah. Hallelujah. Nimejifunza kudhiliwa, kukataliwa, katika yote wewe bado ni Mungu. Ninajua kushiba na kuona njaa, katika yote wewe bado ni Mungu. Acha upepo na uvume, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu. Yesu, Yesu, Cha uhai wangu, watoto wako tumekusanyika, angalia,
Angalia Bwana,
tuko hapa mbele zako Yesu, angalia,
angalia Bwana,
tumekuja na shida, Mungu wetu angalia,
angalia Bwana,
tumekuja na mahitaji, Yesu angalia,
angalia Bwana,
tumekuja kupokea, Yesu angalia,
angalia Bwana,
kwa akili zetu hatuwezi, ila we angalia,
angalia Bwana,
peke yetu hatuwezi, Yesu angalia,
angalia Bwana,
angalia,
angalia Bwana,
angalia,
angalia Bwana,
angalia,
angalia Bwana,
angalia,
angalia
angalia,
angalia Bwana,
angalia,
angalia
angalia,
angalia Bwana,
angalia,
angalia
Bwana angalia, maombi yetu, mahitaji yetu, angalia,
angalia
vilio vyetu, angalia, huzuni zetu, angalia,
angalia angalia
oh, angalia,
angalia Bwana,
angalia,
angalia Bwana,
angalia,
angalia Bwana,
angalia,
angalia Bwana.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, oh, Mungu usiyeshindwa, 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 ni Mungu usiyeshindwa. Yeye alipasua bahari ya Shamu, yeye aliangusha ukuta Yeriko, yeye aliwavusha wana wa Israeli kwenye mto Yordani. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Yela usiye, mwambie Bwana, wewe usiyeshindwa. Inua sauti yako, inua sauti yako kwa imani. Wewe ni Mungu. Sijasikia sauti za watakatifu walioko mahali hapa. Mwambie tena, usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Peke yako usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, usiyeshindwa. Inua sauti yako, inua sauti yako. Sauti ya imani, sauti ya imani, sauti ya imani, sauti ya imani. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, usiyeshindwa. Mungu mwenye Fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishwi, haufananishwi na kitu, kweli haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine.
Haleluya. Mshangilie huyu Yesu kwa makofi. Asante.
Thank you.
Angels of worship, thank you. Thank you so much. That was our psalm. Unaweza kusimama.
You may be now on your feet.
Tunakwenda kulisikia neno la Bwana.
And we are going to listen to the word of God.
Toka tulipoingia katika ibada hii ya pili,
Since we entered in this service,
tulikuwa tunamsifu Mungu.
we are praising God.
Tulikuwa tunamwabudu Mungu.
We are worshiping God.
Tunasema hakuna kama yeye.
Say there is no one like him.
Lakini wakati huu
But at this time,
tunamwambia asimame katikati yetu.
we're telling him to stand up.
Ni wakati wa yeye kutuhudumia.
It is time.
Haleluya. Bado ninawasubiri wale walioketi, kwa kuwa huyu mfalme anayeingia hapa
Because the king who is entering now
ni mfalme wa wafalme.
is the King of Kings.
Nami nawakaribisha wale wanaotuangalia katika mitandao ya kijamii.
And all who are looking in the internet,
Mungu awabariki sana.
may God bless you all.
Haleluya.
Hallelujah.
Ibada yetu ya leo
In this service of today,
ni ibada ya kuamuru mafanikio.
it's the serving of speaking good in our life.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema amina kubwa.
Amen.
Sema amina yenye kishindo na msikio wa radi. Sema na amuru mbegu yangu itazaa. Sema zaa, zaa, zaa. Sema mbegu yangu itazaa.
Haleluya. Fungua pamoja nami
Open with me
kitabu cha kwanza
the first book
katika Biblia Takatifu
in your Bible,
na sura ya kwanza
in the first chapter
ya maandiko matakatifu.
of the Bible.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka niseme na wewe binti
I want to speak with you, girl,
ya kwamba mbegu yako itazaa.
that your seed shall reproduce.
Nataka niseme na wewe mwanamume,
I want to say with you, man,
nyote mnayonisikiliza,
and all who you hear me,
ya kwamba mbegu ulionayo
that the seed you have
inaamuliwa kuzaa sasa.
has been taken to reproduce now.
Inaamuliwa kuzaa leo.
It's been taken to reproduce.
Inaamuliwa kuzaa wakati huu. Sema amina.
Maandiko yanasema
The Bible says,
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 na wa 12.
Genesis 1:11 to 12.
Mungu akasema.
Ni nani anasema?
Mungu akasema, nchi na itoe majani.
Mche utao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake. Sema kwa jinsi yake. Mgeukie jirani yako mwambie matunda yangu hayatafanana na yako. Mwambie tena ya kwangu yatang'ara zidi yako. Aya ya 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 ya. Haleluya. Biblia inasema ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi Ikawa hivyo. Sema itakuwa hivyo. Mstari wa 12,
nchi ikatoa
majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda
ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake.
Mungu akaona ya kuwa ni vema. Muulize jirani yako, wewe una mbegu? Unajua ya kwamba una mbegu? Mwambie leo ninataka ufahamu ya kwamba mbegu yako
imo ndani yako. Unaifahamu?
Haleluya.
Kazi yangu leo ni kuhakikisha mbegu iliyo ndani yako ina reproduce, inazaa. Sema inazaa. Sema wakatae, wakubali, inazaa. Wapinge, wasipinge, inaongezeka. Wakatae, waloge, wakiwa uchi, wakiwa baharini, wakiwa juani. He, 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 sema he, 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 he. Sema mara mia. Sema mara mia.
Unafahamu ya kwamba wewe ni wa pekee? Kwa kuwa Biblia inasema kwa jinsi yako. Hebu sema kwa jinsi yangu.
Haleluya. Unajua wakati mwingine ukimwonea wivu mtu ambaye unaona ana kitu, ni kwa sababu haujui yeye
ana kitu kinachong'aa kama nyota, lakini wewe una kitu kinang'aa kama jua, haujajua hivyo.
Haleluya. Haleluya. Wanaotaka kufanya kitu kibaya
kwa ajili yako ni kwa sababu wao ni jua na wewe ni nani? Ni zaidi ya jua.
Haleluya. Kwa kuwa imeandikwa, aliyoko ndani yako ni mkuu kuliko aliyoko dunia hii anayeonekana. Shikilisha nikwambie, hata kama wanang'ara kama jua, hata kama wana fedha kama Elon Musk, hata kama wao wana elimu ni maprofesa, oh, wewe una mbegu ambayo ni zaidi ya profesa, ambayo ni zaidi ya utajiri, ambayo ni zaidi ya kitu chochote. Haleluya.
Amina. Nasema na mtu mmoja.
I'm speaking with one person here
kuhusu kuzaa.
About reproducing.
Unajua mbegu, ziko za aina nyingi.
You know the seed, They are of different types.
Mimi siongei mbegu ya maharage.
Just talking about bean seed. No.
Siongei mbegu mpunga.
I'm not talking about Seed of wheat. No.
Siongei mbegu.
Not speaking about the seed.
Siongei mbegu za matikiti maji.
Not speaking about seed Of the watermelon.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua ndizi?
You know banana?
Umewahi kula ndizi? Ile ndizi unayokula,
The banana you eat,
mbegu yake haiko ndani ya ndizi.
its seed Is not within the banana.
Nani aliwahi kuchukua ndizi ile inayoliwa akapanda ikaota? Aya, ya, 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 ya.
Wewe ni mtu wa tofauti.
Hallelujah. Paulo alipoandikia Wakorinto,
Paul wrote to Corinthians, he told them that
aliwaambia ya kwamba sadaka yao ni mbegu.
The saving is a seed.
Akawaambia wakipanda kwa ukarimu
That when they plant, They'll harvest.
watavuna kwa ukarimu.
Ikiwa watapanda haba,
When they seed in little,
watavuna haba.
They'll harvest in a little.
Yesu katika Mathayo 13
akatoa mfano wa mpanzi, lakini akasema mpanzi alipanda mbegu. Haleluya.
Ile mbegu iliyopandwa,
Yesu akaita neno la Mungu.
Amina. Haleluya. Kumbe mbegu inaweza ikawa sadaka. Kumbe mbegu inaweza ikawa neno la Mungu.
Vyovyote ilivyo, kuna mbegu nyingine ambayo iko ndani yako. Haleluya.
Sema nina mtaji. Sema nina kianzio kikubwa sana kitakachonitoa hapa kwenye umasikini. Sema ninatoka. Sema nitatoka. Sema nina kianzio. Sema ni chemichemi itakayonipa upako. Mwambie jirani yako, nina karama. Nina karama. Nina kipawa.
Ayayayaya, haleluya.
Amina. Biblia inasema
The Bible says
ya kwamba mbegu ya kawaida ikipandwa katika ardhi
that seed, when it's planted,
huwa inakufa,
it's become to death, and after death,
na ikisha kufa ndipo inarejeshewa uhai.
it's been given again to
Ninaamuru kwa jina la Yesu, kila kilichokufa, mbegu iliyokufa katika maisha yako, karama iliyokufa, huduma iliyokufa, kwa jina la Yesu iwe hai, iwe hai. Ndoa iliyokufa iwe hai, iwe hai. Elimu iliyokufa iwe hai, iwe hai. Kwa damu ya Mwana-Kondoo pokea uzima. I declare, I decree, kwa jina lipitalo majina yote, ikisha kuwa hai haitakuwa moja, kwa kuwa imeandikwa moja 100, nyingine 60, nyingine 30, ndivyo itakavyokuwa. I declare multiplication. Sema multiplication. Sema ninazidisha. Sema ninazidisha kwa jina la Yesu. Hallelujah. Kuna watu walipandiwa mbegu, mbegu ya umasikini na baba zao, mbegu ya magonjwa na baba zao. Biblia inasema katika Maombolezo, baba zetu walitenda dhambi na hata hawapo, nasi tumechukua masikitiko yao, dhambi zao, mateso yao. Nami nasema kila mbegu, haijalishi alipanda baba na babu, inayokutesa ng'oa, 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 kwa kuwa hatuwezi kupanda mbegu juu ya mbegu, kwa kuwa siwezi kuamuru mbegu iliyo ndani yako ikakue kama kuna mbegu nyingine inayozuia. Sema ng'oka, sema nang'oa kwa jina la Yesu. Kila pando asilopanda Baba yangu wa mbinguni lazima ling'olewe kwa jina la Yesu. Kila mbegu ya magonjwa ing'oke, mbegu ya madeni ing'oke, mbegu ya maskini ing'oke, mbegu ya kukataliwa ing'oke, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na aliyepanda sema ng'oka. Wako waliokaa kwenye njia, mtu hazai, wanasema eti mirija imefunga. Nani amefunga? Yaani wewe unatakiwa uzae, mtu anaenda kuzuia usizae. Yaani wewe unamtumikia Mungu, na Daudi anasema hata uzee wangu sijawahi ona. Haleluya! Sijawahi ona ya kwamba mwenye haki atapita barabarani kuombaomba, wala uzao wake ukapatwa na aibu. Lakini sikia nikwambie, kuna kitu ambacho kimepandwa katika maisha yako kinachokutesa kitang'olewa leo, na kile ulicho nacho cha thamani kitareproduce. Ninasema na wewe, haleluya! Ngeukie jirani yako, mwambie wewe madeni ulio nayo ni shilingi ngapi? Mwambie, muulize vikoba unadaiwa shilingi ngapi? Mwambie benki ya NMB unadaiwa shilingi ngapi? Mwambie na yule dada jina lake Mwajuma Kalumekenge anakudai shilingi ngapi? Amesema, sema nafuta madeni. Nasema nafuta madeni. Kila mbegu iliyopandwa katika maisha yangu, mbegu ya madeni, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Katika Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, sikiliza nikwambie, tunapomtumikia Mungu, wewe Ezekieli sikia, wewe Elisha sikia, wewe Fredi sikia, wewe Priska sikia, wewe Rabista sikia, wewe Felicia sikia, tunapomtumikia Mungu, sikiliza, hatupaswi kuwa masikini. Sema sitaki maskini. Sema wewe maskini, nenda kwa wale. Biblia inasema Wafalme wa Pili 4:1-2. You can read that.
Samuel wa pili,
Wafalme wa Pili 4:1.
Wafalme wa pili 4:1.
Biblia inasema
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii,
yeye alikuwa mke wa mtumishi wa Mungu,
Alimlilia Elisha
Akamwambia nabii.
akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa.
Nabii amekufa na madeni.
Nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana.
Ndio.
Na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu
Wanaomdai marehemu nabii wamekuja kunichukua mimi, mke wake na watoto, tukae watumwa. Endelea.
Wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia,
Akamwambia,
nikufanyie nini?
Aya, ufanyiwe nini?
Niambie, una kitu gani nyumbani?
Sikiliza nikwambie, Mungu hatafanya kitu ikiwa hauna kitu. Lazima kuwe kuna kitu cha kupanda. Lazima kuwe kuna kitu kitakachozaa. Lazima kuwe kuna kianzio. Lazima uwe na mahali ambako unaweza ukamwambia Bwana, kwa hili fanya muujiza. Haleluya. Nami naamuru liwe ni deni la fedha, liwe ni deni la uhai. Wako watu wanaodai uhai wako ya kwamba usiishi vyovyote vile, liwe ni deni ya kwamba utaishi maisha huzuni. Yote yanafutika leo kwa jina la Yesu. Mjane akasemaje?
Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje.
Alimjibu, rudia kidogo mstari wa mjane alikuwa na nini?
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Haleluya! Chupa ya nini?
Ya mafuta.
Chupa ya nini?
Ya mafuta.
Nami ninasema kile ulicho nacho ndicho Mungu anataka akiguse, kizae, kizae, kizae kwa kiwango ambacho wewe akili yako haiwezi kujua. Ulicho nacho katika nyumba yako, kilichobakia katika biashara yako, haijalishi kwamba ulikuwa na bidhaa za 500,000 imebaki bidhaa za 10,000, ulikuwa na bidhaa za milioni 10 imebaki bidhaa ya 50,000, haijalishi. Hapo ndipo Mungu anapotaka kuanzia, na hiyo itakuwa mbegu yako leo, mbegu yako leo, mbegu yako leo, kwa jina la Yesu. Unauliza na Bwana, je, unayo mbegu? Una mahala ambako ninaweza nikamwambia Bwana milango ifunguliwe? Kuna mahala naweza nikagusa na kutamka neno? Wangapi wana mahala Yesu anaweza kagusa na tukatamka neno leo? Aya. Wako ambao hata hawajui kama wana chupa tu ndogo ya mafuta. Mimi nasema kile ambacho unakidharau kiko katika nyumba yako, katika biashara yako, katika shamba lako, hilo ni chupa la mafuta. Na mimi ninasema kama Elisha alivyomwambia mwanamke mjane, nenda kaombe vyombo vingi, boko nzima kaombe mapipa wayalete, Kinondoni nzima wape mapipa wayalete. Wakisha yakusanya Dar es Salaam nzima, matenki ya DAWASA yakishafika kwako, chukua mafuta, anza kumimina, anza kumimina. Sema nina mimina, sema nina mimina, sema nina mimina, sema nina mimina kwa jina la Yesu. Mimina, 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 mimina. Mimina, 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 mimina. Sema na mimina, sema na mimina kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye matenki yangu, kwenye ghala zangu, kwa damu ya mwana-kondoo. Aya, watashangaa. Jana ulikuwa masikini, leo unamiliki visima vya mafuta. Sema naona. Aya. Elisha akamwambia, vipi unaendelea? Akamwambia, nimetafuta Dar es Salaam nzima, matenki yote ya DAWASA yako hapa, labda niende na Morogoro, lakini ya DAWASA na mapipa yote ya Wapare, ya Wachaga, ya Wagogo, ya Wasukuma, ya Wahaya wanaoishi katika mji huu yamejaa, niende na mkoa wa Pwani. Akasema uwe na kiasi basi. Haleluya.
Akaambiwa gawanya robo tu, uza, kalipe deni na hautadaiwa
tena. Ninaamuru kwa jina la Yesu, Yesu akulipie, akulipie, akurejeshe heshima. Haleluya, haleluya.
Na mengine fanya biashara. Unakuwa na kiwanda kimeandikwa, akiandikwi Oki. Unajua Oki inaweza kuwa jina la mtu Mwarabu tu, Kinaandikwa mazima.
Sema nachonga chemichemi, nachonga chemichemi kwa kuwa mbegu yangu imezaa. Haleluya. Elisha akamwambia kauze, kajenga nyumba, furahi na watoto wako. Mungu amekulipia, Mungu akulipie kwa huduma unayoifanya, nabii wa Bwana.
Wapandao kwa machozi watavuna, ingawa mtu akienda. Mbona mwimbi, mbona mwimbi nyinyi? Mimi nataka hapo hapo wapandao.
Haleluya. Ninasema huyu mwanamke
alimtumikia Mungu na nabii kwa machozi, anamwombea, anafunga, lakini Mungu akamwambia umemaliza kazi. Wakati anadaiwa huku duniani, wakati ana madeni, Mungu akasema, wewe mwanamke sikia, wewe na watoto wako watu watakuja kupata kitu kwenu. Ninaamuru kwa jina la Yesu, kila kazi ulioifanya kwa ajili ya Mungu
ikakulipe na kuzidi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Daudi akamwambia ndugu yake Shama, Daudi akawaambia ndugu zake kina Eliabu, Daudi akawauliza watu waliokuwa wamekusanyika kusubiri Goliati awatukane, akasema
atafanyiwa nini mtu atakayemdondosha Goliati? Hatufanyi kazi bure. Haleluya.
Sema kuna malipo, kuna malipo katika utumishi wa Bwana, kuna malipo. Haleluya. Daudi alijua ana mbegu.
Unataka kujua mbegu yake?
Do you want to know? He said.
The anointing, mafuta. Alipakwa mafuta ya kuua dubu, alipakwa mafuta ya kuua simba. Akasema ile mbegu ambayo Mungu aliweka ndani yangu leo itanipa mke wa mfalme. Leo itanijengea nyumba. Leo sitalipa kodi za nchi hii. Leo ndugu zangu, watoto wangu wote watakuwa huru. Hebu mtu mwenye upako aseme ongeza upako. Simama useme ongeza upako. Ongeza upako.
Sema Mungu tumia upako ndani yangu. Kichaa awe mzima, wafu wafufuke, wenye kansa wapone. Haleluya. Mtu ametumia milioni 1, amekwenda kansa kupona kansa Uturuki, amepeleka kansa Uturuki, amepeleka kansa Urusi, amepeleka kansa Ujerumani. Sema mwambie Bwana, umeweka mbegu ndani yangu, na hii mbegu ni neno lako, na hii mbegu ni upako wangu. Acha nikaipande na nivune, kwa kuwa mimi ni mtumishi wako. Receive the anointing, pokea upako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu akasema ile mbegu ni neno, kwa neno lako itakuwa, kwa neno lako watu watafunguliwa. Haleluya.
Amina. Siku moja Mungu akamwambia Elia,
One day God told Elijah,
wewe mwenyewe umeanzisha. Wewe mwenyewe umeanzisha.
You are the one who started this.
Kwa neno lako, mvua haitanyesha.
By your word, The rain won't be there.
Miaka 3.5.
3 years and a half.
Watu hawatavuna.
People won't harvest.
Wakipanda mbegu hazitaota. Sasa Elia, utakula nini?
So Elijah, what are you going to eat?
Sisi hatutaitegemea ardhi peke yake. Bwana akamwambia,
sikiliza, wakati wanakufa na njaa nitamtuma kunguru.
Amen.
Wakati ardhi haitoi mazao, nenda kwenye kile kijito cha Kericho, kunguru atakuwa anakuletea nyama na maji. Asubuhi anakuletea. Elia chai yake ilikuwa ni nyama. Nyama wangapi huwa asubuhi kwenye breakfast kunakuwa na nyama? Basi Elia ilikuwa hivyo, akiamka asubuhi breakfast yake nyama. Halafu jioni pia inakuwa imekangwa, inakuwa tofauti. Kunguru analeta.
Haleluya!
Lakini sikia, ninamtuma malaika wa Bwana mahali unapoishi. Ninamtuma malaika wa Bwana mahali unapoishi. Ninamtuma mtumishi wa Mungu mahali unapoishi.
Kwa kuwa kunguru ilifika wakati kijito kikakauka, kunguru akaruka.
Kunguru alipoondoka, Mungu akamwambia Elia, nenda mahala mji mmoja unaitwa Sarepta. Kuna mwanamke hana chochote.
Yuko mwanamke anayesubiri kufa, na mimi najua kuna watu wanasubiri kufa, na mimi najua kuna watu wanasubiri kuondoka warudi walikotoka, na mimi nasubiri kuna watu ambao wanasema siku ya kufukuzwa imefika, na mimi najua kuna watu wanasema mahali hapa tumeshindwa, lakini sikiliza nikwambie, yeye aliyemtuma Elia anamtuma malaika wa Bwana leo aliye tayari kumpokea kwenye ndoa yake, kwenye shughuli yake, kwenye biashara yake, kwenye nyumba yake. Sema napokea. Sema napokea. Walikuwepo wanawake wengi Sarepta, walikuwepo matajiri ambao wangeweza kumtunza Elia, lakini una kitu cha tofauti wewe ndani yako, wewe unayependa na Bwana. Hebu sema, sisi ni wale tunaopiganiwa na Yesu. Sisi ni wale ambao watu wakisema tunakufa hatufi. Sisi ni wale ambao watu wakisema tunaondoka wataendelea kutuona. Sisi ni wale ambao wanasema tutalia wataona machozi yetu, kwa kuwa Bwana anatuneemesha. Haleluya.
Kamkuta mjane, mbia Elia, ni kweli umetumwa na Mungu? Lazima uwe na imani ya mambo ambayo hayafikiriki. Hebu fikiria, nabii wa Bwana anakuja, yaani wewe umebaki unga konzi. Wafalme wa Kwanza 17, unga konzi. Nasema ulikuwa na gala, ulikuwa na sehemu unayotunzia chakula, unaweka unga kwenye pipa, lakini hilo pipa unga uliosalia ni nini? Konzi. Nimebaki na unga konzi moja kwenye pipa na mafuta kidogo. Alafu nabii wa Bwana anakuja anasema Mungu amemtuma ishi kwako.
Sema njoo. Uwapokee watu wanaokuja kwako. Uwapokee watu wanaosema wanahitaji kuwa na siku moja na wewe. Haijalishi umebaki na shilingi 200,
usikunje sura yako. Elia hakwenda kulishwa na mwanamke. Elia alikwenda kumlisha mwanamke. Haleluya.
Akamwambia, ninataka nitengeneze mkate, siku zangu zimetimia, mimi na mtoto, baada ya chakula hiki
tufe. Tena aliyefunga mvua na ardhi ukipanda havioti kwa miaka 3 ndio anayekuja kukwambia mpe kamkate kwanza yeye. Ungekuwa ungefanyaje? Je, ni wewe ndio uliyefunga mvua?
ungemuuliza Huyu mwanamke hakuwa na maswali, akasema, aishivyo Bwana nitakutengenezea mkate. Na Elia akamwambia, lile pipa la unga halitapunguka. Haleluya!
Mafuta kama ilivyokuwa kwa mwanamke mjane hayatapungua. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, miaka 3 na nusu, njaa juu ya nchi. Mwanamke anakula Kwa mbegu aliyoipanda. Hebu sema mbegu ya upendo. Sema mbegu ya ukarimu. Mbegu ya kuwajali wengine. Mbegu ya kuwabeba wengine.
Haleluya. Sema ninapanda. Rudia tena, ninapanda.
Unajua wakati mwingine Mungu anakupitisha kwenye matatizo, anaamuru shida zije katika maisha yako, halafu anataka atumie kitu ambacho huwezi kukifikiria akutoe hapo katika utukufu, na wewe huelewi. Mtu mmoja,
One person,
na hii ni hakika, ni kitu kimetokea, sio hadithi, sio hadithi. Mwanamume mmoja tajiri,
a woman who was rich,
tajiri, kijana
a rich woman, a youth,
anatafuta mke.
finding a wife.
Sema anatafuta kigoli.
Sema anatafuta kigoli. Mwanaume huyu tajiri.
Sio kwamba una gari unaitwa tajiri, ama una shamba moja tu unaitwa tajiri, ama una hela ya kula unaitwa tajiri. Anamiliki hisa, anamiliki plantations, kijana tu. Na yeye amepata kutoka kwa baba zake. Anatafuta mchumba. Akaingia hoteli moja, lakini kabadilika, kavaa nguo ambazo sio za heshima, nyingine zimechanika. Anatafuta. Na mpaka alipompata mke, aishafanya hivyo mara nyingi. Ameingia mgahawa wa kwanza, waiter binti anamwambia kijana, huwezi kuingia hapa, hii nafasi, hii hoteli haifanani na wewe, angalia jinsi ulivyo. Asijue ya kwamba yeye ana fedha kumnunua hata aliyemwajiri. Yaani ni kununua ile hoteli, wateja na mwenye hoteli.
Hujawahi kumfungia Yesu nje wewe? Nakuuliza, hujawahi kumfungia nje Yesu?
Akatoka hapo, anatembea, enda mgahawa mwingine. Wale wanaowakaribisha wanamwangalia, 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 akapenya, akafika, anakaa. Dakika ya kwanza 5, 10, 30, hakuna binti anayeuza chakula aliyekwenda kumuuliza unataka nini. Akasimama akaondoka. Akatembea, anapita barabarani, binti mmoja.
Usione aibu kuuza matikiti maji wewe barabarani kule Afrikana. Usione shida kuuza mkaa
Kibororoni Moshi. Binti mmoja na matunda yake, anamwona yule kijana anakuja, anamfuata, anasema ninauza matunda. Alikuwa na ndizi, ana mapapai, ameshika, ninauza matunda, unaweza kununua? Yule kijana, can you imagine? Akamwambia ndio. Wakati anatafuta fedha akamwambia, lakini nasikia tu nikupe, wewe chukua machungwa haya na ndizi hizi, kwa heri. Akachukua akaondoka. Anatembea hatua 10, akamwangalia tena yule binti, akarudi. Alafu akamwambia yeye ni nani. Unajua huwezi kuwa tajiri kwenye nchi afu usijulikane. Akasema ni kweli niko hivi. Toa yale manguo, toa hivi. Alafu akamwambia unaweza kuwa mke wangu? Si unaweza kuzimia.
Hey! Hey! And this is a living story.
Mwanamume anatafuta mke kutoka kwa Mungu. Mwanaume ana kila kitu, hatafuti shula, hatafuti shepu, anatafuta mtu atakayeweka kitu ndani yake, anatafuta mbegu fulani, anatafuta tabia fulani, anatafuta tendo fulani. Huyu binti
Ukisikia wanaokudharau siku moja watapiga magoti, si ndio? Yes. Anakaa pale, anambia dakika 5 tuwe subiri. Afu helikopta inakuja. Anambia panda twende kwa mama yako. Anafika kwa mama, mama anataka kuzimia. Wewe una uhakika unataka uoe binti yangu? Basi tumuite mchungaji.
Sasa hivi tumalize. Haleluya! Pokea kwa jina Yesu, upate macho ya kiroho, ukapande mbegu. Kwa kuwa shikilisha nikwambie, kuna wakati wa kupanda, kuna majira ya kupanda na kuna udongo wa kupanda.
Oh, haleluya, haleluya.
Bwana akuonyeshe mahali pa kupanda kwa jina la Yesu. Bwana akujulishe majira ya kuwekeza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Amina. Sema mbegu. Rudia mbegu.
Haleluya.
Hivi unajua karama ulionayo ni mbegu? Unajua kipawa ulicho nacho ni mbegu?
Do you know the talent you have is a seed?
Kilichomfanya Yusufu awe waziri mkuu ni karama ya kuota ndoto. Haleluya. Na yeye ni namna gani aliipanda? Yule mnyweshaji aliyefungwa naye alitafsiri ndoto yake. Sikiliza, unaweza ukafanya vitu na watu wasikulipe hapo, usiwe na shida. Unaweza ukafanya mambo makubwa usipate ujira, usiwe na shida. Unaweza ukatenda mema watu watakutukana, acha wakutukane. Unaweza siku moja baada ya kuwatendea watu mema sana ukaanguka, wakasema tulijua hutafika mbali, kujidai kwake kukoje, hela zake ziko wapi, cheo chake kiko wapi? Lakini ulitenda mema. Mimi ninasema utavuna kwa wakati wako. Haleluya. Yusufu alijua ya kwamba ananena kitu kitakachotokea. Mnyweshaji atarejeshwa, mnyweshaji atainuliwa tena. Akamwambia,
basi kwa kazi hii niliyoifanya unikumbuke. Yesu hatakusahau. Wanadamu wanaweza kukusahau. Alikumba ana kitu, watu wanakudharau, watu wanakushusha, lakini kipo kitu cha thamani ndani yako, na Yesu hicho hawezi kukikana,
kwa sababu ni yeye aliyekiweka.
Haleluya, haleluya.
Ipo siku kile kitu ulichokifanya
kidogo tu kwenye nyumba ya mtu ukimtumikia ni mbegu ambayo Bwana atakulipa. Ipo siku yule ambaye alikuwa ni mjakazi wa amiri jeshi, mjakazi wa mkuu wa majeshi Naaman, alitamka neno mkuu wa majeshi akapona. Kuna kitu utafanya kwa watu na hiyo itakuwa ni mbegu, na malaika wa Bwana watatumwa kubadilisha maisha yako. Mungu akufungue macho,
Mungu akupe kichwa, Mungu akupe maarifa, Mungu akupe hekima ya kupanda mbegu ambayo itakuondoa kwenye umaskini, kwenye kukataliwa, kwenye kudharauliwa, kwa jina la Yesu.
Hivi si mnajua hata Daudi alikuwa anadharauliwa? Unajua tukisemaga kuhusu Daudi huwa tunasema tu alikuwa anachunga. Issue sio kwamba alipewa kazi ya kuchunga. Ile kazi alipewa kwa sababu alionekana si wa thamani. Wenzake walisoma, yeye hakwenda shule. Wenzake waliajiriwa, yeye hakuajiriwa.
Wenzake walikuwa wameajiriwa hata kwenye jeshi la
mfalme, yeye alikuwa si chochote, aliwekwa kule.
Hata Yese alipoenda,
hata Samuel alipoenda kwa Yese, Yese alikuwa ameshamsahau Daudi, hana habari naye, asingeulizwa, asingemwita. Wapo watu ambao wanaweza wakakutoa katika maisha yako. Wewe sio wa thamani.
Mungu atafanya njia, Mungu ataleta hata vita ili ulichokibeba kionekane.
Haleluya. Hey! Akaleta vita na Daudi akatumwa kwenye vita. Wapelekee ndugu zako chakula, wapelekee ndugu zako maji. Ndo kanaenda, kanatoka machungani kanaenda, kanatoka machungani kanasema, jamani, huyu jamaa sitahiriwa, analitukana taifa la Bwana wa majeshi kweli. Lakini
watu wamezuia fursa, Watu wamefunika kipaji. Kila vazi ya kipepo, vazi ya kichawi lililokufunika, lililofunika karama, lililofunika nyota, lililofunika kipaji, yeyuka, ungua, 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 upate kuonekana kwa jina la Yesu, ukasimame mbele ya watu watakaona thamani yako.
Kwa ndani yako kuna kitu kitakachobadilisha maisha yao. Haleluya. Mwize jirani yako, lakini wewe una nini? Ana nini? Nyumbani kwako una nini? Moyoni kwako una nini? Haleluya.
Wapi Mungu anaweza kaanzia? Wapi Mungu anaweza akasema ni mbegu?
Ndugu zangu, maisha yako yako hivyo ulivyo, kwa kuwa maisha ni kupanda. Narudia, maisha yako yako hivyo ulivyo, kwa kuwa maisha ni kupanda. Usipopanda mbegu yako utabaki hivyo. Waliambiwa hivyo Wagalatia.
Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ninakataa, hautavuna umaskini, hautavuna umaskini, hautavuna huzuni, hautavuna kifo, hautavuna magonjwa, hautavuna kukataliwa kwa jina la Yesu.
Haleluya. Na alikuwa akiwaambia Wagalatia, jamani, hawa wachungaji wanaosimama na kuhubiri neno mbele zenu wanapaswa wale madhabahuni. Mgeukie jirani yako, mwambie wewe unatoa sadaka mchungaji yale. Hajasikia. Mwambie wewe unatoa sadaka mchungaji yale. Kaona wivu. Mwambie ni haki yake. Na ukifanya hivyo, hiyo ni mbegu.
Haleluya. Huu ndio ulikuwa muktadha wa hilo andiko, ya kwamba leteni vitu katika madhabahu ya Bwana, kwa kuwa kile unachopanda ndicho utakachovuna. Huyu Mungu hadhihakiwi. Kama unawanyanyasa watoto wako katika nyumba yako, utavuna manyanyaso. Kama wewe hauna upendo, unawatesa watu, utavuna mateso. Kama unawachukia watu, watatokea wakukuchukia. Kama unawafukuza watu, watatokea wakukufukuza. Kila roho iliyopandwa ndani yako ambayo haitendi mapenzi ya Mungu, sema nang'oa kwa jina la Yesu.
Haleluya. Mbegu huwa ni roho. Nyote mmewahi kuota ndoto. Kuna mtu anaweza akaota ndoto anakula chakula. Nikwambie, viazi ulivyokula kwenye ndoto ni mbegu. Maji ya kunywa uliokunywa kwenye ndoto ni mbegu. Yakiingia katika mwili huu yanaotesha kitu. Katika ulimwengu wa roho tunaita maashera. Mtu hawezi kupatwa na kitu chochote kama hakuna mbegu iliyopandwa.
Kiwe kizuri ama kibaya,
maneno yako ni mbegu. Ukimwambia mtoto wako hana akili, ni kweli hatakuwa hana akili. Ukimwambia ulitoka wapi, ni kweli maisha yake watakuwa wanamuuliza ulitoka wapi, hapa sio kwako.
Kila kitu ni mbegu.
Ukiwabariki watoto wako ndivyo utakavyokuwa.
Ukiwaambia wao ni wakuu
na wanaweza, watajiona ni wakuu na wanaweza, kwa kuwa kila unachokisema lazima kitokee katika ulimwengu wa roho.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Nyie wanawake ambao matumbo yenu yamebeba watoto miezi 9, mara ngapi umemwambia mtoto wako
huna akili?
Kama hujawahi kumwambia mtoto wako nyosha mkono.
huna akili,
Na hakika malaika wanaandika, kwa kuwa pia ukisema uongo imeandikwa chochote upandacho ndicho utakachovuna. Amenyosha mmoja tu.
Wangapi wameambia watoto wako
utakufa hivyo hivyo, utahangaika hivyo hivyo?
Nafuta, sema nafuta. Sema nafuta. Sema naondoa.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila ulichotamkiwa, haijalishi na mama yako, haijalishi na baba yako, hata kama angekuwa ni mchungaji, huyo ni mchungaji wa mchongo, anasimama kwa sauti yake, mchungaji mkuu, nafuta. Haijalishi ulikuwa tumboni mwa mama yako na mama yako akakukataa, akakupandia mbegu ya kukataliwa. Leo wakati huu ninapanda mbegu
ya kwamba kila atakayekuona atakwambia karibu.
Haleluya, haleluya. Atakwambia wewe sio mtu wa kawaida, ni mtu uliyoshuka kutoka mbinguni, una kazi ya kufanya Dar es Salaam na Tanzania itajua ya kwamba Yesu hai. Haleluya.
Wangapi wanapenda fedha? Kama unapenda fedha, nyosha mkono. Wanaopenda fedha nyosha mkono. Unajua kuna mtu hapa anaanza kujifanya yeye ni Roho Mtakatifu aliandika Biblia, anasema imeandikwa katika Timotheo ya kwamba chanzo cha mabaya mengi ni kupenda fedha. Kwa hivi mimi sipendi fedha.
We Yesu kwanza. Yesu kwanza. Yesu moyoni. Sema na multiply. Sema nazidisha kipato changu kwa jina la Yesu. Nami naamuru kila ulichokipanda kwenye madhabahu hii, iwe ni mchango, iwe ni sadaka, iwe ni zaka, iwe ni chochote, Bwana akakiangalie. Oh, kwa jina Yesu akakizidishe, kifungue chemichemi, chemichemi za uchumi, chemichemi za uchumi, chemichemi za fedha, kwa nguvu na uwezo wa jina la Yesu.
Hatutaki kufika mbinguni tumechoka. Sema nakataa. Sitafika mbinguni nimechoka.
Sema nakataa. Imeandikwa, uso wangu utakwenda nanyi, nami nitakupa raha.
Haleluya, haleluya, haleluya. Hey! Hivi nani hapendi ya kwamba akitaka kwenda Mwanza anaenda pale Julius Nyerere International Airport, anapanda ndege anaenda? Nani hapendi? Uwe mwazi mbele za Mungu akupe. Kila mtu anapenda, si kweli? Si kweli? Ukanyage mafuta ile injini CC 4200.
Haleluya. Unajua walituhubiri injili ambayo sio ya kweli.
Chukua Yesu niachie yote. Sasa mtu anadhani anatakiwa awe maskini. Wakisema ule mfano ya kwamba Yesu alimwambia uza mali zako zote wape maskini, wanasema kwa hiyo unajua kuwa tajiri ni dhambi. Mimi sitaki. Na mbinguni naenda.
Naenda. Nakwambia naenda. Hey, haleluya. Lazima nitapanda mbegu kwako, nitapanda mbegu kwa madhabahu ya Bwana, nitapanda mbegu kwenye maisha ya watu, nitapanda mbegu na Bwana atazidisha mara mia. Haleluya, mara mia. Amina.
Acha uvivu. 10,000 ulio nayo ilete kwenye madhabahu hapa, tuimwagie mafuta ya upako, itazaa. Usijidharau. Mwanzo mdogo. Kuna ndugu yetu mmoja ameshafariki. Yeye alikuwa anapenda kuvaa tai kama mimi, kwa kuwa mimi nahesabu siku chache sana ambazo sijawahi kuvaa tai kwenye maisha yangu. Kwa hivyo alikuwa anapenda kuvaa tai. Ukimwambia chukua 50,000 hii uuze mkaa, asema we, mimi nimesoma nimemaliza mpaka kidato cha 6, mimi siuzi mkaa. Hana hela mfukoni hapo. Alafu baadaye anakuja kukwambia nimepungukiwa nauli. Umepungukiwa nauli wakati
ulipewa mbegu ili Mungu aizalishe. Hiyo 50,000 ukaiweka, Bwana ataiongeza.
Baada ya hapo atakupa maono ya kwamba sio kwamba utakuwa unauza moja moja, wewe utakuwa unawauzia wanaouza moja moja. Baada ya miaka miwili anasema, oh, wewe hautasubiri wakuletee, utakuwa na fuso lako, fuso la kwanza, la pili, la tatu, utaenda Kyela, utaenda Tanga kwenye machungwa, utaleta mwenyewe. Baada ya hapo anakwambia nitakupa ekari 100, wewe mwenyewe utalima ekari 2000, wewe mwenyewe utalima. Baadaye anakwambia utakuwa na viwanda, badala ya kuwauzia watu wa machungwa utawauzia juisi. Huyu ndiye Mungu ninayemjua. Panda mbegu kwa jina la Yesu. Kila ulicho nacho, hata kingekuwa katika udogo wa namna gani, yeye
anaweza kuzidisha. Haleluya. Simama pale ulipo. Ninachotaka maombi yetu, kwanza tutakwenda kung'oa. Sikia, kuna wengine, kuna maneno yametamkwa na wazazi na ukoo, hiyo ni mbegu. Unajua huwezi ukaweka ukapanda mbegu juu ya nini? Ya mbegu. Amesha ndio kupanda hivyo.
I decree a multiplication. Hallelujah. Natamka ongezeko. Amina.
Lakini wapo wengine ambao imepandwa mbegu ya kwamba ufahamu wako hautakuwa ule unaohitajika. Imepandwa mbegu kwenye nafsi yako, iko hiyo mbegu na inafanya kazi na imekwisha kutawala. Hakuna ambacho unaweza ukakifanya.
Wako ambao ni magonjwa,
magonjwa, magonjwa. Ukipata milioni 1 ni magonjwa, unatumia milioni 1 na 100,000. Kwa unabaki unadaiwa 100,000. Hata ungepata 500,000 utatumia 500,000 na 5,000, unaenda kwenye deni. Hata ungepata milioni 10 utatumia milioni 10,105, utakwenda kwenye negative. Chochote ambacho unakifanya, utalima mashamba, unasema wenzangu walivuna matikiti maji mwaka huu, na mimi hii ardhi hii nikipanda nitavuna. Ukipanda unapata hasara. Nami ninasema tunataka kung'oa
kila pando katika maisha yako ambalo limezuia mbegu, na kisha na kisha na kisha tutapanda.
Haleluya. Weka andiko la Yeremia. Yeremia 1:12 inasemaje? Mungu anamwambia,
nimeweka ndani yako neno la kung'oa, neno la kuharibu, neno la kubomoa, neno la kuangamiza. Ukimaliza kung'oa, ukimaliza kuharibu, ukimaliza kuangamiza, ndipo utapanda.
Haleluya. Katika Yohana 4:34 35 Yesu anawauliza makutano, hamsemi ninyi bado miezi 4 mavuno yaje? Lakini inueni macho yenu mwangalie mashamba ya kwamba yako karibu. Kuna fursa zipo za kukutoa ulipo. Kuna kitu ulichonacho ukikitumia kitafanikiwa, lakini bado unasubiri kitu kingine cha tofauti ambacho hautakipata, kwa sababu Bwana anataka uanze na hicho ulicho nacho.
Hamsemi ninyi ya kuwa
bado miezi 4 ndipo mavuno yaje, lakini inueni macho yenu. Sikia, kuna kitu unacho na Mungu atakitumia. Haya, I thought umeweka Yeremia 1. Nataka tutumie andiko hilo.
Biblia inasema Mungu akaweka neno ndani ya Yeremia, ng'oa,
bomoa, haribu, angamiza, kisha unapanda. Ndicho tunachokwenda kufanya. Yeremia 1. Hebu mtu mmoja asome sasa. Umefika hapo? Ndio. Karibu. Karibu.
Yeremia 1:11 Biblia inasema, tena neno la Bwana likanijia na kusema.
Umeanza 11.
Yeremia 1:11.
Uko ni mbali, nenda mbele. 17, 18.
17.
Umefika?
Biblia inasema, haya basi wewe jifunge viuno ukaondoke.
We are an international church. Sasa ni Kiingereza sasa. We are an international church.
Sema amina. Sema haleluya.
Endelea. Soma kwa haraka.
Haya basi, wewe jifunge viuno, ukaondoke, ukawaambie maneno yote niliyokuamuru.
Ndio. Ndio.
Usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao.
Ndio. Ndio.
Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii.
Ndio. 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 Ndio.
Nao watapigana na wewe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Uko tayari? Uko tayari? Angels of Worship, leta nyimbo. Leta nyimbo. Tukimaliza hapa tunakwenda kuomba kwa dakika 20. Sema 20. Rudia tena 20. Rudia tena 20.
Za kufanya unaweza kutenda.
Hallelujah. Tuwekee translation hapa ya Kiswahili. Weka mstari wa